Yes, bwana, Baraza la Mitihani la Taifa kwa maana ya NECTA leo rasmi limetangaza matokeo ya kidato cha nne kama ambavyo unaweza kuona hapa na hapa sisi FGA TV, mimi ni Kieko Benedicto, tuko hapa kukuletea exclusive ya matokeo ya kidato cha nne katika shule ya sekondari Fountain Gate Dodoma, na kubwa zaidi tunakwenda kuyazungumza matokeo namna ambavyo yalivyo kwa wanafunzi wa kidato cha nne mwaka 2024 katika shule ya Fountain Gate Dodoma Sekondari. Kubwa zaidi nao wageni hapa kama ambavyo unawaona watakwenda kujitambulisha wao. Hawa watu wakubwa sana ndio ambao wamepush kuhakikisha kwamba watoto wanapata ufaulu mkubwa kwelikweli na ufaulu mzuri. Hivyo tutakwenda hapa kuzungumza na mmoja baada ya mwingine, watajitambulisha, then tutakwenda kujadili matokeo haya. Karibuni sana. Yes, karibu shule.
Asante sana. Naitwa Mr. Oscar Ramadhani, makamu mkuu wa shule Taaluma.
Yeah. Yes, sawa. Mr. Oscar Ramadhani, makamu mkuu wa shule taaluma, tunaye hapa, lakini pia tunaye mgeni mwingine naye pia atajitambulisha. Karibu sana.
Asante sana, naitwa Mr. Pascal Charles, ni mwalimu niliyekuwa mwalimu wa darasa kwa watoto waliomaliza 2024 ambao ndio tunaenda kuongelea matokeo yao.
Yes. Basi shughuli imeisha. Watu muhimu wote wapo hapa leo kuhakikisha kwamba tunaweza kuyajadili haya matokeo. Yes, tumeyaona haya matokeo ya kidato cha nne mwaka 2024. Division 1 zikiwa 16, Division 2 zikiwa 42, Division 3 zikiwa 18, lakini 4 zikiwa 3. Tukianza na makamu mkuu wa shule taaluma Mr. Oscar. Kwanza kama shule, wewe ndio unabeba mamlaka ya shule nzima hapa. Mmeyapokeaje matokeo haya mara baada ya kutoka katika siku hii ya leo?
Asante. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba matokeo tumeyapokea na kiu yetu ilikuwa ni kupata matokeo.
Yes.
Tumeyapokea na tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Yeah.
Na pia nawapongeza walimu pamoja na wazazi ambao wamepambana kuhakikisha tunapata ya matokeo.
Yes. Sawa. Kwako Mr. Pasco ambao ndo alikuwa mwalimu mlezi ukiongoza vijana kuvuka katika eneo muhimu sana. Unaonekana una kimuhemuhe hivi baada ya matokeo haya. Hebu share na sisi namna ambavyo unajisikia baada ya matokeo haya.
Mimi kama mwalimu niliyekuwa mwalimu wa darasa, kusema kweli ni kwamba nimepokea matokeo kwa 80%.
Yes.
80% kwa maana kwamba kila mwalimu anakuwa na malengo katika darasa lake. Malengo yetu ambayo tulikuwa tumejiwekea sivyo kama inavyoonyesha ukutani. Kwa hiyo 20% ni pale tulipoangushwa na division 3 na division 4, ila malengo yetu kama darasa tulijiwekea ni 1 za kutosha, afu zishie tu.
Na 4.
Kwa hiyo ndio maana nasema kama mwalimu wa darasa anapokea matokeo kwa 80%, 20% zilizobaki ni za kuangalia ni wapi tulipoteleza, bado tunaangalia namna gani tunaweza kurekebisha hata kwingine.
Okay, sawa. Bila shaka tumemsikia mwalimu wa darasa hapa akizungumza namna ambavyo anapokea matokeo. Kuna rafiki yangu kutoka ndani ndani kule anajiuliza bado mwalimu anasikitika kweli? Sawa, tuzungumze labda kwa namna ambavyo sasa mipango ilivyo, maana nafahamu matokeo haya yalivyotoka hii leo, mipango mingine bila shaka inaanza kuhakikisha kwamba hawa waliopo kidato cha nne mwaka 2025 wanaweza kufanya vyema kabisa. Kwako wewe kama makamu mkuu wa shule taaluma, labda unaweza kushare na sisi mipango yenu ikoje sasa kuhakikisha pengine mnaweza kupunguza hiki, pengine labda kulikuwa na changamoto za hapa na pale, mnaweza mkaziweka sawa ili kupunguza katika eneo hili ambalo limewaangusha.
Asante. Kwa mwaka huu kiufupi nimejipanga na kama alivyotangulia kusema mwalimu alikuwa mwalimu wa darasa kwa darasa hili ambapo matokeo hayo tunajadili hapa.
Yes.
Tumejipanga na natoa shukrani kwa walimu pamoja na wazazi, lakini na uongozi wa shule kwa ujumla kwamba vijana wameripoti mapema tarehe 13 na tarehe 13 tukaanza masomo rasmi darasani kuhakikisha kwamba tunawapanga na kuandaa wanafunzi wetu kuhakikisha kwa mwaka huu tunakuwa na matokeo na kutimiza yale malengo ambayo kishule tunajiandaa. Kiufupi kishule tunajiandaa na hatutamani kuona division 3 wala 4. Tunatamani kupata division 2 tena chache, na ikimpendeza Mwenyezi Mungu tupate division 1 tu.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo malengo ni makubwa na maandalizi yapo, nia tunayo, walimu wamefungua shule wakiwa na nguvu na morali kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo ya mwaka huu wa masomo.
Okay. Sawa, mwalimu wa darasa unaweza kutukumbusha jambo labda kulikuwa na wangapi ambao walisajiliwa kukaa kwenye mtihani na wangapi walifanikiwa kufanya hivyo?
Kwa mwaka jana tulikuwa na watoto watahiniwa 78 waliosajiliwa kufanya mtihani na bahati nzuri wote walifanya.
Yes.
Tunamshukuru Mungu wote walifanya. Na kilichotokea ndio hicho, lakini pia niseme Matokeo ni kama hivyo unavyoona. Mwalimu ni mtu asiyeridhika na anachokipata.
Yeah, sio mwalimu tu, hata sisi pia, hata mfanyabiashara, hata nani.
Yaani mwalimu, yeah, hata mfanyabiashara, umeona? Yaani mfanyabiashara anaweza kuwa na ng'ombe 20 akauza 19, bado akajilaumu yule mmoja kwa nini hajamuuza, hajalizika.
Yeah.
Kwa hata mwalimu ni mtu asiyeridhika na matokeo. Yaani hata tukipanga tupate division 1 70, tuseme 77, tu moja, bado mwalimu atajiuliza kwa nini ile tu. Kwa hiyo sisi kama walimu kwa matokeo haya hatujaridhika.
Okay.
Yaani yamekuja tumepokea, kwa sababu unataka kupokea vitu positively vinavyokuja na uangalie ni wapi ulipokosea, ujipange kwa ajili ya muda ujao. Kwa maana hiyo ni kwamba sisi walimu na uongozi wa shule tumejipanga kuhakikisha sasa hapa tulipo tunaanzia pale tulipoishia kupata kizuri zaidi ya hichi.
Yeah. Okay. Sawa, umewasikia walimu hapa wakizungumza namna ambavyo wamekuwa wakipigana kuhakikisha kwamba hiki ambacho kimetokea katika matokeo haya kwa wanafunzi wa kidato cha nne mwaka 2024 kinakwenda kuboresha labda kwa mwaka huu wa 2025, basi pale Januari 2026 tunaweza kuzungumza matokeo makubwa kwelikweli kutokana na namna ambavyo walimu wamezungumza na mipango yao jinsi ilivyo. Sasa tunakwenda kumaliza. Bila shaka nitakuja kwako, bila shaka hili litakuwa linakuhusu, lakini tutaanza na hapa. Ninafahamu wakati mmeanza Januari mlikutana wazazi kufanya kikao cha wazazi. Miongoni mwa mipango namna ambavyo mmejiandaa, mliligusia hili ili kuhakikisha kwamba mnaboresha matokeo kwa mwaka unaokuja.
Yeah. Ndio tuligusia, kwani pia hata malengo ya wazazi kuleta wanafunzi wao hapa shuleni ili watoto wao waweze kutimiza ndoto zao kwa kupata matokeo mazuri.
Yeah.
Kwa hili pia lazima tuligusie na tuliongelee na tulivalie njuga kuhakikisha kwamba mwaka huu tunapata matokeo mazuri na vijana wanatimiza ndoto zao. Tuliweka ikawa ni ajenda kubwa.
Yeah.
Kati ya maazimio ambayo tuliyaweka ni kuhakikisha kwamba tunawaomba wao wazazi siku ya kufungua shule watoto waripoti kwa wakati ili tuanze kupambana kuhakikisha tunafanikisha kile ambacho tunakilenga.
Yeah, sawa.
Na kingine niombe, naona mwalimu wangu wa darasa ndio alikuwa na furaha sana mpaka amesahau takwimu.
Yeah.
Waliokaa kufanya mtihani walikuwa ni watahiniwa 79, ya sio 78, ya amesahaulika mmoja.
79, sahau mmoja. Lazima mambo kama haya lazima yatokee, ndio.
Ni kweli. Kwa hiyo na wao wametupa ushirikiano wao, tumeona watoto wamefika sasa, wana hali pia na nguvu na wao, na bila shaka wakipata haya matokeo na watakuwa na nguvu ya kufanya mazuri zaidi ya hapa, kwani hata wao tumekaa nao mara kwa mara, tunaongea nao, wana hamu ya kufanya vizuri zaidi kupita waliopita.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Somo gani limefanya vizuri katika msimu huu?
Somo lililofanya vizuri ni historia, na historia aliyefanikisha hilo ni mheshimiwa.
Historia. Mheshimiwa. Kwa mheshimiwa hapa leo ana furaha za vitu vingi, watoto wamefaulu, lakini pia furaha ya somo lake limefanya vizuri. Hebu share na sisi kidogo, au kwa sababu ulikuwa mwalimu wa darasa ulikuwa unachukua advantage ya kuwalisha mambo mengi sana, kwa sababu muda mwingi ulikuwa nao.
Hapana, labda kufanya vizuri kwa somo langu la history kwa form 4 mwaka huu sio kwa sababu nilikuwa na mwalimu wa darasa kwamba nilikuwa nawalisha vitu vingi muda mrefu. Hapana. Ukiwa kama mwalimu wa darasa, kazi yako ni kubalance masomo yote yapate uzito sawa, na mimi hicho nikifanikisha.
Yeah. Okay.
Lakini kwa upande wangu niseme historia imekuja, tuseme tu tunamshukuru Mungu sana kwa sababu history ni sehemu ambayo ilikuja sehemu ambayo watoto walikuwa wamekaba sana.
Yeah.
History ni somo lenye mambo mengi sana, huwezi kumfundisha mtoto vyote, lakini kile tulichokifundisha mtoto alihakikisha anakimeza kama kilivyo, anakielewa kama kilivyo. Kwa hiyo kuleta mtihani kwa maana kwamba watunzi walizunguka mle ambamo watoto walikuwa wanaishi.
Okay.
Lakini kama mwalimu wa darasa, kazi yangu ilikuwa ni kuhakikisha masomo yote yanapata uzito sawa.
Okay.
Kwa hiyo nimshukuru Mungu sana kwa upande wangu, history kuja kufanya vizuri katika masomo yote ni rehema na neema ambazo yeye anatushushia sisi wanadamu.
Okay. Sawa, umetoka kumsikia mwalimu wa darasa hapa akizungumza namna ambavyo wameweza kufanya vyema katika somo la historia, alafu kikubwa zaidi yeye ndo ambaye ni mwalimu ambaye alikuwa mwalimu wa darasa kwa mwaka jana. Hebu tumalizie hapa kwako. Leo vipi? Simu zimekuwa za moto kwa wazazi kuuliza hiki kimeendaje?
Nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru Mwenyezi Mungu sana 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 kwa sababu nimepokea simu nyingi sana za wazazi na bado zinaendelea kuingia, lakini kwa upande wangu nimshukuru Mungu kwa sababu sijapokea simu ya mzazi kuonesha kwamba amekata tamaa.
Yeah. Yeah. Ya malalamiko.
Simu nyingi zinakuja kwa hongera, simu nyingi zinakuja kwamba tumepambana, lakini bado wanatutia moyo kwamba wakwetu wameshaondoka.
Hongera.
Tunawatia moyo mpambane kwa hao mliobaki nao, wafanye vizuri zaidi ya hapa tulipofanya. Kwa wazazi wamekuwa ni wenye ushirikiano, yani hawajajiangalia wao, bado wameangalia shule na watoto wa watu wengine waliobaki.
Okay, sawa. Hebu mwambie neno mwalimu wa darasa mwaka huu sasa 2025 ana mzigo kiasi gani?
Mwalimu wa darasa kwa mwaka 2025, mimi nimtie moyo nimwambie kwamba matunda yoyote yale yanaambatana na kujitoa. Utoe mwili, utoe akili, utoe muda wako, utapata kile unachokitaka. Lakini pia matokeo yote yale yanaendana na ushirikiano. Haya matokeo hayakuwa ya kwangu, lakini yalikuwa ni ya walimu wote waliofundisha darasa la amini form 4.
Okay.
Yalikuwa ni wafanyakazi wote. Yaani ukiongelea haya matokeo hujamwongelea mwalimu wa darasa, umeongelea mfagiaji, umeongelea mpishi, umeongelea mlinzi, umeongelea patron, matron.
Yeah.
Yaani umeona, kwa hiyo ilikuwa ni muunganiko wa nguvu kazi mbalimbali mpaka tukapata hapa. Kwa hiyo mwalimu wa darasa 2025 azidi kuimarisha muunganiko ule ili tuweze kuzalisha kizuri zaidi ya hichi.
Okay, sawa. Kufikia hapo niseme kwamba nisizungumze mambo mengi. Bila shaka mwalimu wa darasa la 2025 amepata kile ambacho kinastahili na atakwenda kuyafanyia kazi. Hii imekuwa ni siku nzuri ya kuweza kujadili matokeo ya kidato cha nne kwa wanafunzi wa shule ya Fountain Gate Sekondari kutoka hapa Dodoma kwa wanafunzi wa mwaka 2024. Sina la ziada, mimi ni Kiepa Benedicto. Asanteni sana walimu wangu, nadhani tutakutana tena wakati mwingine kwenye kujadili mengine.
Shukrani sana.
Yes, bye bye.